DJ, kaimbo moja tu, any song can do, tukaribishe our guest speaker Daktari Joe Mwangi. Na nilikwambia daktari, next time usiwe unanunua suti ya pesa mingi hivyo. Na kama utanunua pesa mingi unakuja na yangu. DJ kama tumpigie makofi! Makofi! Haya, asante sana daktari. It is your chance. Asante. Tunaomba tuketi. Naomba tukae chini sote. Asanteni sana.
Ngũgoca Ngai ngoro ĩkenete, meciria makwa me matheru, tondũ we wiki wagĩrĩire. Jehova Ngai, gũtirĩ tawe.
And thank you very much.
Ngũgoca Ngai.
Asante sana director wetu wa Achievers College, Bishop, and our chief guest na wale wote ambao wamealikwa because of this graduation, and our dear graduates today, amjambo. God is good. Very good. I want to appreciate God for this chance ya kwamba Mungu ametusaidia kufika hapa leo. I don't take that for granted. I don't have a lot of things to say. Sina mambo mingi sana ya kusema, lakini nitasema mambo machache ambayo inaweza kutusaidia kwa maisha. Mimi kwa majina naitwa Joe Mwangi na kazi yangu kubwa ni kuongelesha watu. I'm a motivational speaker and I talk to people. Katika kazi ya kuongelesha watu, nimekutana na watu wa aina tofauti tofauti. Kuna wale watu wanaamini kama vile mchungaji amesema inawezekana, na kuna wale wanaamini haiwezekani. Are we together? Yule mtu ambaye mnaketi karibu na yeye, kuna mambo ambayo ingewezekana kwa maisha yake, isipokuwa ni vile anaamini haiwezekani. And that is why today I'm so glad to be invited here as the guest speaker to talk to these young people ambao wameketi hapa. Watu ambao wameketi hapa wamevaa nguo za kugraduate, the gowns. In 10 years, some will be millionaires. And in 10 years, some will be looking for jobs. Sasa wewe ndio, hebu angalia mwenzako. That's a potential millionaire or a potential poor man. Kwa hivyo, kazi ni kwake. So mimi niko na imani ya kwamba wale ambao wana graduate leo wako na potential ya kukua wadosi ama kukua maskini. Umezaliwa na potential ya kufaulu ama bado kutofaulu. And so I was born in Kirinyaga County and I grew up there. I have done everything a young man does. Nimesoma, nimehustle. Katika kuhustle nimeumia. Katika kuumia nimepata bahati, na wengine nimepata pia bahati mbaya. Zote zinaenda pamoja. Kwa ile bahati mzuri nimefurahia Mungu, kwa bahati mbaya nimesoma. And I want to start our speech. Na speech yangu ya leo nataka kuipatia title Become the Sower. Become the Sower. Kwa sababu katika Biblia ukisoma Biblia kuna mahali inasema that God gives seed to the sower and he gives bread to the eater. Katika Biblia kuna watu aina mbili. Kuna wale wanaitwa the sower na kuna wale wanaitwa the eater. Angalia mwenzako nikuambie kitu. Huyo unamuangalia either ni eater ama ni sower. Na Bible inasema for the eater, wale ambao wameumbwa wakuje duniani wakule, God gives them bread. Kwa hivyo Mungu hataacha ukufe, atakupatia mkate. Na ndio walitengenezewa the Lord's Prayer, give us our daily bread. Angalia mwenzako tena. That is an eater or a sower. Mambo ni mawili. And now for the sower, the Bible says he gives seed to the sower. Yule ambaye ni the sower, Mungu anampatia mbegu. Wacha nikuulize wewe unaketi hapo. Yule mtu ambaye ako na bakery ya mikate Na yule mtu anangojanga mkate moja kwa duka. Wewe ukiwa Mungu, wale watu wawili wakuje kukuomba, utajibu nani kwanza? Mwenye bakery ama mwenye kukula mkate? Tunaelewana watu wa Embu? Tuko pamoja? Wakati wewe ni Mungu na watu wawili wanaomba mbele yako, mmoja anaomba mikate katika bakery na mwingine anaomba. Haya, asante sana, naona ni kama tumeshughulikiwa. Wapigieni makofi. Haya, mwenye mwavuli, asante sana. Yeah, thank you so much. I think that was a very good thing you have done. Umetusaidia sana. Kwa hivyo mimi nasema hivi, wale watu wawili wakienda mbele ya Mungu, yule mtu ambaye anaitwa bakery owner, yule mtu ambaye anapika mikate, Mungu atamjibu kwanza ndio akupikie wewe mkate uingoje kwa duka. Lakini ungekuwa mwenye bakery, Mungu atakujibu wa kwanza. Lakini pia kuna mtu ambaye anapanda ile ngano ndio iende isiagwe, naye anajibiwa kabla mtu wa bakery ajibiwe. Katika maisha wewe unataka kuwa nani? If you become the eater, you shall be answered last. Na bei ya mafuta ikiongezwa, bei ya mafuta ikiongezwa, yule mwenye bakery ataongeza bei ya mikate, wewe ndio utasimamia hiyo bei. Angalia mwenzako nikwambie, uliza mwenzako, serikali ikiongeza bei, wewe unaongezanga nini? Unajua serikali inaongeza bei ya kila kitu, na wewe huna chochote duniani cha kuongeza bei. Lazima leo kila mtu akitoka hapa ajiulize, ni nini unaweza ongeza bei? Yule ambaye anauzanga mayai, unaweza ongezea bei ya mayai yako. Lakini mwenye ununua mayai hauna cha kuongezea, utaongeza tu pesa ile utatumia kwa duka. Lazima kila mtu ajiulize, am I a producer or a consumer? Sababu mkutano wa leo kuna watu wawili, kuna consumer na kuna producer. Katika Achievers College, my dream ni kwamba wale wana graduate leo watakuwa producers, na wakikuwa producers kutakuwa na kazi ambayo itapatikana. Now, there's a quote that I like very much. Kuna quote huwa inasema, we do not see with our eyes, we see with our mind. We do not see with our eyes, we see with our mind. Our eyes are the tools that our mind uses to see. We don't see with our eyes, we see with our mind. Meaning, if your mind is blind, it does not matter what your eyes can see. If your mind is blind, it does not matter what your eyes can see. But if your mind can see, it does not matter if your eyes are blind. Ukiangalia mwanamke anaitwa Helen Keller. Helen Keller alikuwa blind. Na alikuwa blind na alikuwa deaf and became one of the best motivators of the century. Yaani mtu ambaye haoni na hasikii na anakumotivate wewe na masikio yako na macho yako. Kwa sababu gani? Helen Keller alisema, the tragedy of life is not to be born blind, but to be born, yes, and you have no vision. Yaani hauna maono ndani yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu when your mind is blind, when your mind is blind to the opportunity, your eyes cannot see any possibility ya uwezekano wa hiyo ndoto yako. Kwa hivyo leo, advice number one. Advice number one, I'll give you a few of them, but I will tell you where it is going. Number one, you must unlearn all you have learned. Wale ambao mna graduate leo, jambo la kwanza, can you unlearn what you have learned? Mumesoma masomo mazuri, lakini kuna msemo fulani umetokea juzi, usitumie akili ya shule. Sijui kama mnajua, usitumie akili ya shule kuishi hii maisha ya hapa. Hiyo akili ya shule ni mzuri, lakini katika dunia ya hustling haitumiki. Kwa hivyo mnakaa smart, lakini pesa haiko ndani ya smartness. Wale watu wako na pesa Watumii smartness, wanatumia kuhustle, kustruggle, kustrive every day. Shule mlifundishwa aje? Mlifundishwa usiwahi copy mtihani. Kwa hivyo congratulations for not copying the exam. Lakini watu wote wamefaulu duniani wamecopy idea za watu. That is the truth. Kwa sababu hata mimi mwenye ninaongea hii speech, hii si maneno nimetunga. Even the words I'm using, I never invented any word, but I'm using words invented by others to give you a speech. Ile suti nimevalia leo, kwani did I discover? I never discovered this suit. So I am using other people's ideas. Kwa hivyo, mliambiwa msiwahi kudiscuss kwa exam room. Congratulations for not discussing the exam room. But for every company that is great, it is because they discussed the ideas. Kwa hivyo, maisha ya nje ni opposite ya maisha ya shule. Kwa hivyo, you must go out there ready to copy other people's ideas and even implement them and even improve them. Lazima muangalie ideas zile ziko sokoni, muziimprove. That is what will make you great in the marketplace. Number 2, have a CEO mentality. Have a CEO mentality. If you want to succeed in life out there, have a CEO mentality. What is a CEO mentality? I will call one guy here. Tafadhali, kuja tafadhali. Just come. You just come. Let me show you by example. This guy, what's your name? Yeah? Cleanse. Huyu jamaa anaitwa Cleanse. Nataka nimfundishe how to become a CEO. Wewe uko na mikono miwili. Na wacha nikwambie Cleanse, unaona ukiwa na mikono miwili, hata pesa ikimwagwa chini, pesa imwagwe chini, kazi yako ikuwe tu ni kuokota, you'll die without becoming a billionaire. Na imemwagwa chini. Kazi yako ni kuokota tu ukiweka kwa bag. You'll never become a billionaire in life. Na pesa imemwagwa chini. Kwa sababu mikono yako ni michache sana ya kukufanya ufaulu. Kwa hivyo to become a CEO, think of how you can work with other people in your dream. Kwani nikuulize, managing director wa Achievers College anafundisha subject zote? Wakati wewe ni headmaster wa shule, unafundisha CRE, geography, mathematics, business, do you teach everything? Unakuwa watchman na cook kwa shule yako. You use other people's hands to do your dream. Unanielewa? Kwa hivyo ukitoka hii gate na umegraduate, go ask yourself, how can you have a dream that you can invite other people to work together with you in your dream? You'll become a millionaire. If you want to go work hard, if you work very hard, brother, you will earn a living. If you work very hard, you will earn a living. Utapata chakula na rent if you work very hard. But if you work hard on your mind, you will earn a fortune. Those are two areas you must understand. If you work, ukipatiwa job ya kufundisha account, ufundishe na nguvu sana, utapata mkate wa kila siku na school fees ya watoto. But if you take more time to work on your mind, then you shall earn a fortune. Na hapo inanipatia point number 3, reinvent yourself. Reinvent yourself, Cleanse, because the way you are now, you can become a multi-billionaire. Not because of your physical body, because of your mind. Mimi na huyu jamaa tuko na akili. Ako na brain, niko na brain. Tofauti ni ya content. What is in your mind and what is in my mind. Ukiwa na simu, na mimi niko na simu, zote ni simu. Ukiweka wimbo ya reggae kwa simu yako, itaimba. Na mimi nikiweka reggae itaimba. The problem is not the gadget. Your brain is a gadget. My brain is a gadget. The problem is the content in the gadget. So wakati wewe uko peke yako, unafanya research, what are you researching on? What you fill your mind with, that is what will become your power. Na kwa hivyo, I'm saying reinvent yourself. And if you want to become a millionaire, let me advise you. You become a millionaire before you get the million. Lakini mayouth wengi wanaamini unapatanga million unaitwa millionaire. Na ndio watu wengi wanaamini ukienda kwa SportPesa ufanye betting upate 1 million ati wewe ni millionaire. Hiyo ni uongo.
Wale watu wengi hushinda million kwa SportPesa, after 2 years they are broke because they were never millionaires. Ukichukua milioni 1 upatie punda, punda inakuwa millionaire? If you take 3 million and you give a donkey, does the donkey become a millionaire donkey? Is a donkey. Wacha nikwambie brother, ukiweka mandizi hapa na uweke 1 million hapa, ulete nyani, nyani itachukua mandizi bila kujua 1 million inaweza kuwa mandizi ya maisha yake yote. Usikuwe nyani. Are you together? Angalia mwenzako mwambie usikuwe nyani. Because what we are giving you today is wisdom. Kwa hivyo brother, if you want to become a millionaire, you can become a millionaire right now as I talk to you. And it is a change of mind. Kwa sababu jiulize hivi, mtu anakuanga mwizi juu ameiba ama anakuanga mwizi kwanza ndio aibe? Unakuwa mwizi kwanza. Very good. Mtu anakuanga mwizi ndio aende akaibe. Kwa hivyo ukiwa umebeba bunduki na umeenda kuiba mahali, upigwe risasi na hujaiba, wewe ni mwizi. You become a Christian and then you follow Christ. Sababu kuna watu walifuata Yesu na wakamuua. You must first become the millionaire, then million will follow you. Na kuna akili ambayo hufuatwa na pesa. If you take all the money of a millionaire, umwache na kinyasa na slippers, after 2 years, he will be a millionaire again. Because it is him who attract that kind of money. Kuna akili ambayo hufuatwa na pesa aina fulani. Na kuna akili haifuatangwi na pesa yoyote. Uliza mwenzako, unafuatwa na nini? Unajua, you must ask yourself, what follows me? Sababu wewe unataka ku make millions na akili yenye haiwezi make millions. You must work on your mind. Ikuwe akili yenye inaweza make millions. And so clients, I advise you, reinvent yourself. Ask yourself, the brain I have, can it make a million? And that's how you'll make a million. Mwaka wa 2019 nilienda kununua gari. Gari mzuri tu. And I gave my importer 1.7 million. Na akakula yote. Hakunipatia gari na hakunipatia pesa. And he went with the money. And he thought that that is the end of me. 1 year after, I bought another one of 3 million. Why? Because even if they took that one, even that one, I will still buy another one. Because me, the mind that I need to make a million, I have it. Even right now, I still know what I can do to make a million again. Even if that million will go away, I will still make another million. Please understand, elewa statement. That I have agreed to be a person who can make a million when I have to make a million. My mind has agreed. Work on your mind. Na kwa hivyo mkisha graduate na mnakaa smart, wacha wewe ujiulize, what mind do I need to have? Na nitakwambia 3 things to improve your mind. If you want to become a wise man, you can do 3 things to become wise. Number 1, you can grow old. Unaweza ngoja uzeeke. Ukizeeka utakuwa mwerevu. But it will be too late. Number 2, you can travel. Ukitravel dunia, utakuwa wise. Number 3, you can read books. Go sit down, cleanse. Mpigie makofi. Enda uamue, utakuwa mwerevu ukifanya nini. The next point I want to give the graduates is this. Get known. Wale ambao mnanisikiza leo, nataka kuwapea changamoto moja. Can you get known? Can you get known? Some of you, nobody knows you. Nobody knows you. Hakuna mtu anakujuanga. You're only known by your parents. Na watu wengi, mchungaji, wamekuwa wakisema ati it is who you know that matters. But you can know them and they don't know you. I know Ruto. Does Ruto know me? If Ruto does not know me, whether I know him or not, it is useless. He needs to know me. Kuna wakati mwingine nilikuwa nimeenda kutafuta kazi kwa kampuni fulani, sitaki kusema. Na nikatafuta kazi for 3 years, wakaninyima. Because the manager did not know me. And then they brought a manager who was in the same school yenye nilienda high school. Nikaenda nikamwambia, I know you are in Njiri school, just like me. Nikamwambia ulikuwa ukilala hii dorm na mimi nilikuwa hii dorm. We became friends.
I was given the job. Nikafanya hiyo kazi. Na nilifanya karibu half of the country. I was paid good money. Alafu watu wakasema amempea kwa sababu anamjua, si ndio? Kwani wewe nani amekwambia usijulikane? Wewe nani alikuambia wewe usijulikane? Kujulikana ni kazi ya mtu na sio kazi ya Mungu akufanye wewe ujulikane. Kujulikana is your work. Na sasa hivi Ruto anatawala Kenya pamoja na marafiki. Na Uhuru Kenyatta alitawala na marafiki. President huongoza pamoja na marafiki. Na huwezi kukua na cabinet ya watu haujui. When a president is appointed, he always chooses the ministers anajua. Na ndio sababu Moses Kuria ni minister kwa serikali ya Ruto, juu anamjua na hakujui. Wacha kulaumu watu. Wewe hujulikani, ni makosa ya nani kutojulikana? Ni makosa yako. Na dunia ndivyo itakuwa. Pengine tukifika mbinguni mambo itabadilika, na sioni. Juu Bible inasema Yesu akirudi atachukua wale anajua. My friend, hii kitu imeenda. Hebu angalie mwenzako, mwambie julikana. Kujulikana ni kazi yako, sio kukaa nyumbani kama sufuria. Can you go out and know the governor? Unasikia mtu akisema mimi hata sijuagi MCA and I don't care. You speak like a fool. You are a young fool. Wewe tu isipokuwa kukua mdogo, you are good for nothing. I'm a young man, so what? I'm a young lady. What do you want us to do? Tusimamishe Kenya? You are young. How is it helping you? Mimi hata senator simjui and I don't care. You are a fool. Ukisikia kuna mkutano ya wajinga, uoge uende. Because huwezi kuwa wewe ni mtu wa miaka 20 na hujui MCA wenu. Wanapeana pesa ya biashara na hujui inapeanwa. Don't be ignorant. Go and get known. Enda uanzie campaign ya kuosha watoto wa primary meno. Unaenda unaonyesha watoto wa urban primary school kunawa meno, ama ni kuosha meno, ama ni kusugua. Enda primary ingine, sugulisha watoto meno. Na one day watu wa Colgate ama Close Up watakupigia simu because you are doing a big campaign. Yule mtu anaitwa anatoanga jiggers, anaitwa aje? Ule mbaba alikuwa anatoanga jiggers. Anaitwa nani? Ule mbaba anatoanga jiggers. Hamjui huyo mtu anatoanga jiggers? Jesus. Kwani niko kaunti gani? Anaitwa nani? Kamau Wandutu. Yes. Anajulikana international kwa kutoa jiggers. Enda uanzie kazi ya kupanda miti kwa kila police station. Uende upande miti in every police station in Kenya. And you shall become a big name in Kenya. Lakini wewe ni kukaa tu nyumbani tu kama vyombo. Kushinda ukiona Afro Cinema, ndo wanda unakaa mchawi. Can you go and work on yourself? Hadi wewe umegraduate. The next project ni kuenda kwa duka ya movie, uombe movie ya series, watch series a whole 24 hours. You are a young fool. Can you go and use the time to work on yourself? Hadi uko hapo mbele ya TV, unaona football, unaona millionaires wakikimbizana kwa TV, na wewe huna chochote. Umekalia mtungi ukiona millionaires. Wewe tumia akili yako, toka nje, enda ujulikane na watu. Can you get known by your member of parliament? MP wenu anakujua? Does your MP know you? Mchungaji wenu akujue wewe. Enda ujulikane. The other thing, develop your dormant skills. Develop your dormant skills. Unajua mimi ninaposimama hapa kuongea, mimi si kusomea kuongea kwa shule. Hakuna ka college ya speaking. Mumuoiona University of Speaking. Lakini hii microphone imenifanya nipande ndege nitoke nje ya Kenya. Na hakuna mtu alinifundisha kuongea. You teach yourself a skill. You know, Bwana Director, the problem with our school system inaulizanga swali moja. How bright is Joe Mwangi? Na swali inafaa kuwa, how is Joe Mwangi bright?
The question should not be how bright I am. The question should be, how am I bright? Sasa wewe umegraduate, congratulations, but how are you bright? Some of them can sing, but they will never sing. Unaimba tu kwa bafu na sauti mbaya. Some guys who are here, you can go and become a bodybuilder. Uende uinue mawe, ukue champion ya Kenya ya kuinua mawe. A small gift you can develop. Some of those who are modeling here, you can model for international companies. Lakini hii ndio mara ya mwisho umemodel. This was the last time. Juu hakuna graduation nyingine. Okay, you can graduate and model again. Now, go and ask yourself, how can you improve your gift? Dormant skills ambazo tuko nazo. Wakati mimi nilikuwa nimemaliza form 4, I used to try, nilikuwa najaribu kuchora. Najaribu kuchora watu. And I remember one time after university, I started drawing people. Nilikuwa naenda kwa ofisi ya mtu, namwambia mimi ninaweza kukuchora, ananipea picha. Naenda na nachora hiyo picha wiki mzima. Nikimpelekea anasema si yeye, namwambia we, kwani sijui ni nani nachora? Alafu wanaita wenzake wanasema enyewe sio yeye. Nasema kwani nachora? Nikaenda Uthiru kwa jamaa anaitwa Job. Nikamwambia Job, ninachora watu wanasema sio wao. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia juu sio wao. And I started practicing how to draw. Nikaanza kujifundisha kuchora. Nikafika pahali ambapo nikichora mtu namchora kama photocopy machine. And that gave me money and income. Na nikaanzia workshop ya kuchora. Wale wananijua vizuri, they know my workshop. Na hiyo workshop imechora, imedesign, imechora vitu nyingi sana. Mkienda kwa mashule mingi, mtakuta nimechora in very many schools in this nation. Sidhani kuna shule ambayo iko Kenya yenye ni shule ya mzuri yenye sijasaidia kwa kazi ya kuchora. Kwa hivyo you have a skill. Hakuna mtu ana skill ingine anaweza tumia. Kwa hivyo use that skill. The next point is be a man of great imagination. Wale ambao mko hapa, can you be of great imagination? Bwana Director, the problem of our school system ni kwamba we believe yule mtoto amepata marks 428 kwa KCPE ati yeye ndiye mwerevu sana. Na hiyo ni uongo. Kwa sababu mtihani inatukuja, mtihani tukifanya, yule mtoto anakuwa namba 1 kwa mtihani ni mwenye anaweza kumbuka mambo yote ya kitambo. Lakini maisha is not about remembering the past. Maisha ni about imagining the future. And that's the problem of education. Masomo inakwambia ati uko na first class honors because you remembered the past. You are very good at remembering what happened. Can you imagine the future? That is why the richest men never went to school. Because they don't bother about the past. They imagine the future and make the future. Kwa hivyo, after you have gotten a good education, you work on the future. Mtu kama Elon Musk is a genius. And he does not dwell on the past. He creates electric vehicles. Anaangalia future. And that is why he is prospering. All men who focus on the future, all women who look at the future, they must prosper. But those who keep saying, I was very clever in school. Thank you for being clever. Na hapo ndio tunasema, I can is more powerful than IQ. Watu wako na IQ kubwa, lakini hawana I can. So you are a very clever person, but you'll be broke. Ni watu wangapi mnajua wako na masters and they are very poor? Na kuna watu wanauzanga tomatoes na wako wadosi kuwaliko mara 50. Sababu yule mtu hana I can, ako tu na IQ mzuri. Watu walikuwa wanasema ati Waititu hajasoma, lakini alikuwa governor wa Kiambu. Wanasema Sonko alikuwa na D, he was a governor. Na wale wako na PhD ya hiyo politics hata hawana hata kazi ya MCA. It is not the I can. It's not the IQ, it's the I can. Kwa hivyo wacha kusema ati hii kazi yenye watu wana apply inataka watu wa masters na mimi sina. Wewe enda uapply wakuue. Enda uapply wakuue. Kwani ukiapply alafu ukataliwe utakufa?
Mimi nilikuwa naambia watu, my brother alisimama MP na alianguka vibaya sana. Watu wakaniuliza, mbona brother yako alianguka? Nikawaambia juu alikuwa amesimama. Wewe unadhani mbona alianguka? Wewe kuna kitu ulianguka? Kwani kuna mtu anaangukaga mchungaji kama hajasimama? Enda ujaribu ukataliwe. Hauwezi kufa. Another point before I finish. Get mentorship. Na mchungaji, asanti. Sababu umesema they need mentorship. Na katika mentorship mnahitaji watu watatu. You need three people. Kuja msichana, kuja. Let me use her as an example. You need three people for mentorship. Unaitwa nani? Irene. Irene, unahitaji watu watatu kukumentor wewe. Number one, you need a coach. Who is a coach? A coach ni mtu ambaye atatembea na wewe every step of the career you want to pursue. If you want to pursue accounting or whatever you want to pursue, do you have a person who can walk with you step by step until you can become great in it? Kuna jamaa nilitembea na yeye for 2.5 years and today he is a motivational speaker. Na akikuja hakuanga hata na kitu ya kuambia watu. Lakini akikaa na mimi, I coached him on a daily basis on how to speak. And now he can get his own work to speak. Get a coach. Number two, get a mentor. Mentor ambaye ukifika mahali kwa maisha unaweza muomba advice. Maybe you want to begin. What do you want to begin? What do you want to do? Yeah? You want to do a bakery. Very good. Huyu msichana dream yake ni kukua na bakery ambayo inaeleweka. Can you get a mentor? Umuulize about location, production, finance, outsourcing. Unanielewa? Akupatie the bigger picture of that. Number three, you need a sponsor. Kwani nimesema point na gani namna gani? Nimesema sponsor. Unahitaji sponsor. Na sponsor ni nani? Najua mkiniangalia mnasema heya haya. Sponsor ni nani? Irene, sponsor is a person who can mention in your name in a meeting where you cannot be. Sponsor ni mtu anaweza sema jina yako kwa mkutano yenye wewe huwezi ingia. Ukienda ujuane na mtu kwa serikali ya county, wale wanapatiana pesa ya loan ya kusaidia watu kuanzia biashara. Na ile mkutano ni ya governor, na wewe huwezi ingia mkutano ya governor ya cabinet, lakini yaingie ndani ataje jina yako kwa governor, huyo ni sponsor. It can be a woman, it can be a man, it can be a young person. Get a sponsor, somebody who can enter into a meeting you can never enter and mention your name. Are you together? A few days ago, mchungaji, I was given a contract by Kenya Revenue Authority, KRA. Mimi sina cousin, sina brother kwa KRA. Lakini katika mkutano wa KRA, the committee waliagree one of the consultant ni Joe Mwangi. Somebody called KK mentioned my name in a board meeting where I was not. That is a sponsor. Kwa hivyo angalia kila mtu mwenzako, mwambie tafuta sponsor. Enda uketi Irene na utafute sponsor. Now, the other point is improve your emotional intelligence. Na hapo ndio nataka kuja kusimamia. Improve your emotional intelligence. Improve your emotional intelligence kwa sababu bwana chief guest, watu hawa unawaona hapa, they are hii generation iko na makasiriko sana. Hawa ni watu, chief guest, ukiwaita kwa ofisi yako uambie wakuone saa 2, atafika saa 2. Lakini ukichelewa anaamka anaenda. Ati chief guest unatoka nje na kuuliza ako wapi Irene, ati amekasirika. Yaani unaitwa na director kwa ofisi yake, ati unaenda unakasirika wewe. Ati mimi mtu hawezi niweka the whole day.
Hawa wako na roho ingine ya mosquito. Sisi tunawekago hata mwezi mzima. Unaenda kwa ofisi ya mtu for a month na hata hayuko. Lakini hawa wanakasirika haraka sana. Mamako anakuuliza, na ile kazi uliapply? Mimi sitakagi ujinga ya watu. Utakagi ujinga na umesota. Hiyo si ujinga ya kutosha? Can you go and persist? Bible inasema kuna mwanamke alikuwa anaenda kwa mfalme kila siku. Na akaenda miaka mingi na hakusaidika. Until mfalme akasema tusaidie huyu asirudi, hata hawampendi. Walimsaidia asirudi. Kwa hivyo emotional intelligence, wakati unasikia unakasirika, remember you need that opportunity. Brother Cleanse, wakati unaenda kutafuta governor na hataki kukuona, lazima uende ufuate yeye hadi kwa kanisa yenye anaenda. Ukisikia governor anaenda kwa kanisa huko ina, uoge uende umngoje huko. Na akikosa kukuona, ujue next Sunday yako wapi. Mtafute until one day umwambie venye unataka. Lakini ukisema huwezi fuata watu, oh me I can't follow people. Oh, I'm a special generation. You must follow people because they have opportunity hauna. Lazima uwafuate. Lazima mkuwe patient. Na lazima mkuwe watu ambao mkipata kazi mfanye kazi. Sababu hawa nao bwana chief guest, wakipata kazi ni kushinda Facebook the whole day. Wanaganga kwa internet the whole night. Mtu analanga saa 9 ya usiku akienda TikTok, akiwa Facebook. Unashinda ukiscroll tu kidole namna hii. And you are doing nothing but scrolling. Kazi yako tu ni kuwatch videos na funny videos za comedy until you are age 25, 26. And then you are 30 years, you are broke. And then you start praying. Na shida ukiambia pastor akuombe, hey reverend niwekelee mikono. Utawekelewa mikono na utakuwa maskini. Are you together people? Na kwa hivyo mimi nataka niwaambie, use your time appropriately, tumia wakati wako vizuri. Thank you for graduating. Lakini enda sasa ujiulize, kufaulu katika ulimwengu unahitaji akili gani? Unahitaji akili ya huko nje. And I have given you what I have given you today. I may not give you enough information ya kukusaidia kufaulu. Lakini kumbuka, kufaulu kwako kuko sana ndani ya mikono yako, na usiwahi jidharau. There is something in you. There is something in you. God has put something in you to make you prosper in this life. Until next time, God bless you so much, and I wish you well in life. Thank you very much.
Asante, tumpigie makofi mzuri. Atumia Embu iko ngemi.